TP Englebert Mazembe wakiwasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa kabisa wa ndege ambao wanakuja kwa ajili ya kucheza na Simba Sports Club, timu ya Tanzania, kwenye tamasha la Simba Day ambapo mechi hiyo itachezwa hapo kesho majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kama ambavyo wametangaza wenyewe hapo Simba Sports Club, ambapo baada ya hapa mara baada ya timu hii kuwasili hapa tutashuhudia pale katika hoteli ya Seascape kutazungumzwa makocha mbalimbali, makocha wa Simba na makocha wa TP Mazembe. Mtazamaji wa J5 TV Online, na hivyo ndivyo wachezaji wanatoka hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, timu ya TP Englebert Mazembe wakiwasili hapa kwa ajili ya mtanange utakaochezwa hapo kesho siku ya tarehe 19 Septemba kwa ajili mechi ya Simba Day katika tamasha la Simba Day ambalo litawakutanisha mabingwa wa kihistoria kidogo katika bara la Afrika na Simba Sports Club. Hii ni naweza kusema ni moja kati ya timu ambayo ni kubwa barani Afrika, na Simba wameona waje na kitu cha tofauti kwa kuleta timu ambayo ni kubwa yenye level za kiwango cha juu katika harakati za kujipima na kwa ajili ya mambo mengine. Tunaona wachezaji wakiwa wametokelezea kweli kweli kwa ajili ya kupambana na timu ya Simba. Tunaona pale wachezaji wanasalimiana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza kuja kuwapokea katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikukumbushe tu kwamba mtanange wa kesho utapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo ni siku ya tamasha la Simba Day likiadhimishwa hapo kesho majira ya saa 10 jioni. Na baada ya hapo tutashuhudia timu zote zikitawanyika, kwa maana ya kwamba TP Mazembe watarejea kesho kutwa kurejea nchini kwao Kongo, lakini Simba Sports Club watasalia hapa nchini kujiandaa na mchezo wa ngao ya jamii utakaopigwa tarehe 25 ya wiki ijayo mwezi huu wa 9 2021, ambapo mabingwa hawa wa mara nne mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara watakutana na mabingwa wa kihistoria, si wengine bali ni Young African Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaona watu wakiimba kabisa kula kufanya yao. Baada ya hapo timu sasa wanatoka nje kabisa. Hapa tunashuhudia wanaenda nje kwa ajili ya kupanda basi kuelekea katika kambi ambayo watafikia. Naona benchi la ufundi likiongozwa na kocha ambao wanapita kabisa hapa katika kuelekea kwenye basi ambalo wamelichukua kwa ajili ya kwenda nalo kambini ambapo wanakwenda kukutana, na baada ya hapa kuna press ambayo itafanyika hapo mbele kukutanisha makocha wa Simba lakini makocha wa TP Mazembe. Mashabiki wa TP Mazembe waliopo Tanzania pia wamo, sio haba, wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa. Hilo ndio basi ambalo TP Englebert Mazembe watalitumia hapa kutoka katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea kambini, ambapo baada ya hapo watatoka na kwenda kuongea na waandishi wa habari katika ukumbi wa Seascape, ambapo taratibu zote kuhusiana na mechi ya kesho zitawekwa wazi leo hii. Basi kampuni ya Tanzanite ambayo imeaminiwa kwa ajili ya kuwabeba wachezaji hawa, lakini na kuwabeba makocha na benchi zima la ufundi la timu hii ya TP Englebert Mazembe, ambapo wenyeji Simba Sports Club baadhi ya viongozi wamekuja kwa ajili ya kuwapokea wenzao, kwani hii ni mechi ya kirafiki ambayo itanogesha siku ya Simba Day itakayofanyika kesho tarehe 19 majira ya saa 10 jioni. Bana hawa kwa namna nyingine naweza kusema ni ndugu zake na akina Heritier Makambo, lakini wachezaji kadhaa ambao walikwisha kupita kina Besala Bokung katika vilabu ya Simba, lakini pia Tuisila Kisinda kutoka akiwa Yanga ameshawahi kupita hapa, lakini ni mtu wa Kongo ambao leo sasa ndugu zake wamekuja hapa katika nchi ambayo baadhi ya ndugu zao wa Kongo wanachezea hapa. Hivyo ni mechi ambayo kesho inaweza ikawa na utamu wake, kwani ni timu kubwa ambazo zinakwenda kukutana katika mechi ya kesho ya kirafiki. Yaani TP Mazembe ukizungumzia na swala la Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimekwenda kufanya vizuri katika michuano na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ikizingatiwa Simba mwaka jana na miaka kadhaa iliyopita nyuma wamefika robo finali, lakini TP Mazembe pia nao wamefika katika hatua hizo, lakini kwa miaka hivi karibuni hawajafanikiwa kutoa kombe hilo, hivyo nao wana muda mrefu kidogo bila kutoa kombe hilo mara baada ya kuchukua mara nyingi zaidi miaka ya nyuma. Na kwa upande pia tunaona mashabiki nao wa klabu ya TP Mazembe kutoka hapa nchini Tanzania wapo na gari yao maalum kabisa ambao wamekuja kuwapokea ndugu zao na wameona wawasindikize kwa namna ambavyo wameona inaweza ikafaa. Labda pengine kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukawaona kama havi wanavyopita wenyewe, wanapanda na gari kwa ajili ya kuelekea huko kwenye kambi ambayo ndugu zao wamekwenda kupaki na kuwapa sapoti ya kutosha. Pengine tutegemee mechi nzuri kesho ambayo inaweza ikawa vizuri kabisa kwa namna moja ama nyingine, ili tuweze kuwashuhudia kwa vile ambavyo watu wanaona ni vizuri katika kuburudisha, kwa maana kwamba watu wanaamini mpira ni burudani. Siku zote maisha ya mpira ni burudani. Tunaona basi ndogo aina ya Costa limeandikwa Tout Puissant Mazembe Englebert Fonde 1939. Nikwambie tukukumbushe tisheti za TP Mazembe zimeandikwa Simba, kwa maana ya kwamba wenyewe wanadai kwamba sio kombe, sio ligi wala hawashindani chochote, bali ni kuimarisha undugu, kuimarisha urafiki, lakini pia zaidi kikubwa ni kujenga mahusiano baina ya TP Mazembe na klabu ya Simba. Nadhani hivi vitu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapaswa kuigwa na vilabu vingine katika kueneza kwamba mpira sio vita, mpira sio nini, bali ni undugu na urafiki zaidi na zaidi, kwa maana ya kwamba mpira ni burudani, mpira ni furaha, mpira unakupa kile ambacho unakitaka. Mtazamaji wa J5 TV Online, hivi ndivyo milango inafungwa ya basi hili, lakini kwa tayari kwa ajili ya kuanza safari kuelekea katika hoteli ya Seascape ambapo TP Mazembe wanafikia kwa ajili ya mchezo wa kesho, ikizingatiwa tu kwamba mechi ya kesho ni mechi ya kirafiki kati ya TP Mazembe dhidi ya Simba Sports Club. Ni mechi ya kirafiki kama nilivyokuambia hapo awali kwamba TP Mazembe wenyewe wanasema kwamba sio mechi ya kivita wala sio mechi ya ligi, bali ni katika kuimarisha undugu na urafiki ambao wanadhani unaweza ukazaa matunda katika swala zima na sekta ya kimichezo, kwa maana ya kwamba michezo ni burudani, michezo ni furaha, lakini pia michezo ni tabasamu nono lililojaa furaha ya kutosha. Kampuni ya mabasi ya Tanzanite ndiyo iliyoaminiwa kuja kuwabeba au kuwatoa uwanjani hapa TP Mazembe kuelekea katika hoteli na kambi ambayo wamefikia, na baada ya hapo tutakutana pale ambapo Simba Sports Club ikiongozwa na makocha wa TP Mazembe watakuwa wanaongea mara baada ya kutoka hapa na kabla ya mchezo. Na mtazamaji, pia gari imeongozwa na ikiwa fuatwa nyuma na gari ya mashabiki tawi la Simba la Tanzania ambao ni mashabiki wa TP Mazembe kutoka hapa nchini Tanzania walijitokeza katika kumaliza au kuwasindikiza ndugu zao na kuwapokea. Mtazamaji wa J5 TV Online, mara baada ya hapo jana kuhakikisha Young Africans Sports Club wameondoka kuelekea kule Lagos nchini Nigeria, na baadaye majira ya saa 7 usiku tukawapokea Simba Sports Club kutoka Arusha wakirejea kwa ajili ya mechi ya kesho, mechi ya maadhimisho ya Simba Day ambayo watakipiga na TP Mazembe. Na leo hii TP Englebert Mazembe wamewasili kutoka nchini kwao DRC Congo kwa ajili ya kumenyana na Simba Sports Club katika mechi ya hapo kesho itakayokutanisha Simba na TP Mazembe katika kuadhimisha siku ya Simba Day. Hiyo ni tamasha ambayo itapambwa na wageni hao mabingwa mara kadhaa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuliyekuletea matangazo haya naitwa Emesto Eliudi Juma, ya kamera yupo Didas Olang.